Mama, hivi unaweza kanikumbusha ni mazingira gani ulinikuta mimi?
Mazingira niliyokukuta wewe binti yangu yalikuwa ni mazingira magumu sana, na isitoshe kuna mtu nilikukuta naye, huyo ndo anaonekana anakufahamu zaidi.
Hauna mawasiliano na huyo mtu?
Hapana, kwa kweli sikukumbuka kuchukua mawasiliano yake. Nilichofanya mimi ni kuchukua tu wewe.
Mimi naona kama ni vyema nikaelekea huko Tandale, huenda naweza nikapata chimbuko la asili yangu.
Ni kweli, lakini kwa nini usisubiri tukaenda wote?
Haina haja, itakuwa ni vyema kama nitaenda mwenyewe.
Sawa, basi nenda kaandae chai tunywe, maana na mimi baadaye nitatoka.
Okay, sawa. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Za nyumbani?
Salama. Samahani, naomba kuuliza.
Uliza.
Nilikuwa namuulizia Bi Maria.
Bi Maria? Ndio mimi. Karibu.
Asante. Nilikuwa na shida.
Ah. Sawa. Karibu, nisubiri hapo nichukue mkeka.
Okay, sawa.
Ah, nieleze shida yako.
Mimi naitwa Mariana. Nimetokea Kinondoni. Kuna mama aliniokota kipindi nikiwa na umri mdogo sana. Sasa kuna mengi yananisonga mpaka nimeamua kutafuta chimbuko langu mimi ni lipi. Na amenielekeza kwamba aliniokota Tandale kwa tumbo. Kwa ndio maana nimeamua kuja ili niweze kujua chimbuko langu mimi ni lipi. Na hii hapa ni picha yangu ya utotoni.
Ulisema unaitwa?
Naitwa Mariana.
Hey. Hatimaye machozi yangu ya miaka mingi leo yanaenda kufika mwisho. Mariana, wewe ni mjukuu wangu na mimi ni bibi yako.
Kivipi? Bado sijakuelewa una maana gani?
Mimi naitwa Mariana Kasimu Msumi. Ni mzaliwa wa Rufiji, Pwani. Kuna kijiji kinaitwa Miwaga, kule ndiko nilikozaliwa. Na umeiona ile nyumba? Achana na hii yenye kibaraza, ile inayofuata pale. Pale wewe ndio kwenu. Baba yako alikuacha wewe kipindi anakwenda kwenye mafunzo ya upolisi CCP. Na siku ya tukio la kufa kwa mamako ndipo siku uliponipotea wewe kwenye macho yangu. Iliniuma sana.
Hivi unaweza kaniambia ni nini hasa chanzo cha kifo cha mamangu?
Mariana mjukuu wangu, wanadamu ni wabaya. Ni wabaya sana. Twende.
Bibi, naomba tuendelee tulipoishia.
Hata sijui tuliishia wapi. Hebu nikumbushe kwanza.
Nilikuuliza ni nini chanzo cha kifo cha mama yangu.
Ngoja, nakuja. Nisubiri hapo. Huyo kijana wako pembeni umemwona?
Ndiyo.
Huyo alikuwa na mwenzie. Hao ndio walombaka mama yako na kumuua.
Unaweza kuniambia watu wanapatikana wapi?
Mjukuu wangu, baada ya kufanya tu hilo tukio, wote walikimbia na mpaka sasa hata sijui wako wapi.
Okay, sawa.
Haya, ila tuwe tunawasiliana, maana nataka nikukutanishe na babako.
Mariana, mbona umechoka sana kama mtu aliyotembea kwa miguu kutoka Tandale mpaka hapa?
Hapana mama, sijatembea. Lakini mambo niliyokuta huko ndio yamenichosha zaidi.
Haya, hebu nielezee na mimi nijue japo chimbuko lako.
Nimefanikiwa kufika ulikonielekeza. Na yule mama nimeonana naye. Na amenipeleka kwenye nyumba tulikuwa tunaishi. Alichonichosha zaidi, ameniambia kwamba mimi babangu yuko hai.
Jambo jema.
Ameniambia kuwa babangu na mamangu walitengana kipindi babangu alikuwa anaenda huko CCP. Okay, samahani mama, mara moja nakuja. Hivi nimeishia wapi vile?
Ulisema kwamba baba yako na mama yako walitengana pindi baba yako alipokwenda CCP.
Yeah. Ameniambia kwamba babangu na mamangu walitengana kipindi babangu ameenda huko CCP. Kwa aliniacha nikiwa mdogo sana. Na ameniambia kuwa alinichukua kile kipindi ambacho mama yangu alipofanyiwa ukatili na wale watu ulioniambia. Mama, nashukuru sana kwa kunijali na kwa kunipenda. Pasipo kujali ni magumu kiasi gani unayapitia.
Mwanangu Mariana, mimi niliahidi kukutunza na kukulea tangu ulipokuwa mdogo, bila kujali ni mangapi nayapitia kutoka kwako.
Mama, nimeamini kwamba unanipenda sana kwa sababu umefikia hatua kunielekeza mahali chimbuko langu linakopatikana. Huo ni upendo wa dhati unanionyesha. Najivunia sana wewe.
Asante.
Okay. Mimi niko ndani, ngoja nikapumzike.
Pole sana.
Unajua nini? Nilifanikiwa kuongea na mama kuhusu suala langu nilokuambia, na Mama kuna maelekezo alinipa. Kwa baada ya kunipa yale maelekezo, akaniambia kwamba niende Tandale.
Ndio.
Kule ndo alikoniokota mimi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilifuata yale maelekezo mpaka nikafika kule aliponielekeza. Kufika pale katika kuulizia ulizia, nikafanikiwa kukutana na bibi yangu mzaa baba.
Babako nani? Babako kabisa mzazi?
Yeah. Naye pia anaitwa Mariana, lakini kwa kifupi tu ndo namuita Bi Maria.
Aha. Ah, kumbe hilo jina ni la bibi yako?
Eh. Yaani kajikuta moja kwa moja nimeingia mpaka pale kwa bibi.
Mm.
Yaani yeye mwenyewe mpaka alishangaa. Akasema yaani huwezi amini. Alifurahi sana, tuliongea mambo mengi sana.
Kwa hiyo vipi kuhusu mama yako sasa?
Aliniambia na amenisimulia kwamba mimi mamangu mimi alifariki. Na kifo chake kilikuwa cha kusikitisha kidogo. Aliniambia kwamba mimi mamangu alifanyiwa kitendo cha kikatili. Alibakwa mamangu mpaka mauti akamkuta.
Ba. Pole sana Mariana. Kweli iko kitendo cha ukatili. Yaani iko imekuwa zaidi ya mama yangu.
Lakini jambo la mwisho nililozungumza naye, alisema kuwa babangu mimi yupo na yuko hai.
Okay. Da. Kwa hiyo unafanyaje sasa kuhusu hilo? Unalifumbia macho ile Mariana?
Unajua nini Ligogi?
Ndio.
Siku zote adui ninayemweza huwa simwachi.
Mm. Kauli kubwa hiyo. Sasa.
Nitajua cha kufanya. Nje ya yote, nafurahi sana kujijua mimi ni nani.
Mm.
Nafurahi sana. Ingawa kuna ambayo ameniumiza, kuna ambayo mengine amenifanya nimejisikia vibaya kwa kweli. Lakini nimefurahi sana kusikia babangu yuko hai na nashauku siku moja nimuone.
Mariana, hapo haitakiwi unyonge. Hapo haitakiwi ufanye kitu.
Niliyoyapanga najua ni mazito sana. Ila usijali.
Lakini sasa utaanzia wapi? Kwa sababu inaonekana ni hilo tukio limetokea muda mrefu sana. Kwa sababu si umeniambia tangu na umri wa miaka 5 ndio tukio limetokea.
Kuhusu mama yangu, lazima nitalipa kisasi kwa ajili yake. Lazima nitafanya jambo. Siwezi kukubaliana.
Basi sawa, mimi nikupe pole sana. Lakini mimi nikuahidi tu nitakuwa nawe bega kwa bega. Kwa sababu mimi na wewe ni waanga. Wote matatizo yetu yanafanana. Na watu kama hao sio kuwaacha. Kwa sababu ukiwaacha wanaendelea kufanya kwa mtu mwingine. Kwa hili vitu kama hivyo viishe, inabidi wa watu nao wapotee. Au unasemaje?
Huo ndo mpango wangu. Yaani unaoyazungumza yapo kwenye akili yangu.
Basi poa.
Mama, mimi nataka niende kwa kina Mariana.
Kwa kina Mariana kufanya nini tena mwanangu? Wakati una kazi kibao za kufanya hapo ndani.
Basi nikimaliza kufanya hizo kazi naomba niende.
Fanya kazi zako kwanza, ukimaliza afu ndo utaenda. Nasikia kama geti linagongwa kule, hebu nenda kaangalie kwanza.
Ah, Mariana, kumbe na wewe ulikuwa na ratiba ya kuja kwetu leo?
Eh.
Na mimi kuna ratiba ya kuja kwenu.
Okay, basi ratiba yako ishie hapa.
Haya, karibu.
Hebu nenda.
Akachukua kiti kingine kule. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu hapa ni nzuri. Za huko nyumbani?
Nashukuru mama. Kwa sasa nashukuru, naona maisha yangu yameanza kupata mwangaza.
Kivipi?
Jana nimeenda Tandale. Nimefanikiwa kukutana na bibi yangu mzaa baba. Tumezungumza mambo mengi sana. Na ameniambia kwamba mimi babangu uko hai.
Na kuhusu mama yako? Mariana, mbona umenyongea mwanangu?
Kuhusu mama yangu, ameniambia mimi mama yangu ameshafariki.
Oh, pole sana. Pole sana mwanangu.
Asante. Na ameniambia kwamba kifo chake alibakwa mpaka mauti akamkuta.
Pole sana Mariana. Kumbe amekufika yote hayo.
Asante, nashukuru. Ila bibi ameniomba tuwasiliane ili aweze kunikutanisha na baba yangu.
Nimesikitishwa sana nimepata taarifa kuwa rafiki yangu amefariki.
Rafiki yako yupi huyo?
Kipindi nakaa Tandale, wewe ulikuwa mdogo sana na hauwezi kumjua.
Pole sana. Hajaacha familia?
Ameacha mke na mtoto mdogo.
Vipi?
Shwari, kwema?
Kwema, niambie.
Mariana, huyu ni kakaangu anaitwa Juri. Alikuwa anaishi huko Tandale. So leo ndo amekuja kututembelea. Kaka, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mariana, ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Nashukuru kufahamu.
Na mimi pia Mariana.
Samahani kidogo. Naomba usaidie simu yako mara moja kwa sababu simu yangu imeishiwa credit.
Jua linawaka.
Jua kali, ukiona hivi ujue dalili ya mvua.
Okay, asante. Sasa kuna simu ya dharura nimepata hapa. Kwa hiyo naomba hii safari tuigailishe. Tufanye hata kesho ama kesho kutwa.
Sawa, basi ukirudi tutawasiliana.
Okay, poa, haina shida.
Haya, basi tuelekee nyumbani.
Haya, poa. Bye kaka.
Okay.
Halo. Makasim. Uko wapi? Ya, okay, nakuja. Nakuja sasa hivi. Ah, sister. Ah, huyu shemeji amenipigia simu hapo, anaonekana yupo kwa Makoma hapo. Shida.
Sasa kaka, si tungefika kwanza nyumbani ndio urudi.
Mariana, kumbe ni wewe. Umechaa dakika 20 tu hapo. Na mbona umeniongopea sasa?
Ya, ni mimi Mariana. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Kwa nini unanifahamu?
Ndiyo, mimi nakufahamu. Lakini sio kwa muonekano huo ulionao sasa.
Kwa muonekano upi?
Naomba dakika 2.
Halo? Kaka Juri, uko wapi? Mimi nakaribia maeneo ya nyumbani.
Angel, nisubiri dakika 5 tunakuja hapo. Dakika 5 tu, dakika 5 tunafika hapo.
Nilikuwa nakufahamu kwenye muonekano huu. Mama, nimetimiza ile azima yako.
Mimi kuhusu kifo cha Juli kinaniumiza kichwa sana, maana imekutwa karatasi imeandikwa Black Queen. Sasa najiuliza huyu Black Queen ni nani?
Mama, hata mimi pia nafikiria kuhusu hilo swala, lakini hili swala linahitaji upelelezi wa hali ya juu sana, na light kama polisi watakaa kufuatilia vizuri, wanaweza kutambua huyu Black Queen ni nani.
Juli mwanangu, miaka 13 hatujaonana. Hivi juzi tu ndo amekuja. Leo naambiwa ameshafariki. Haya, namwachia Mungu. Kama kifo chake amekufa kwa amri ya Mungu sawa, na kama ni kuna mtu amehusika kuhusu kifo chake, naamini Mungu atamlipiza tu.
Mama, naomba tusiendelee kuzungumzia hili swala. Mimi najikuta naumia.
Haya mwanangu.
Mama, mimi kuna sehemu nataka niende mara moja. Kwa mida ya saa 7 hivi nadhani nitakuwa nimesharudi. Ngoja kwanza nikajiandae.
Pole sana mama kwa msiba.
Nashukuru, asante sana mwanangu.
Alafu kwa kipindi hiki chote sikuwahi kufahamu kama una watoto wakubwa kiasi hiki.
Hapana. Juli ni mtoto wa dada yangu. Clemence na Keran wao ni watoto wa kakaangu. Juli yeye alikuwa anaishi Tandale kwa mama yake. Ila Keran na Clemence nilikuwa naishi nao tangu wakiwa watoto.
Okay.
Hapo nimekuelewa. Okay, ngoja basi mimi nikuache kwa sababu nilikuja kwa sababu ya Angel na sijamkuta. Basi nitawasiliana naye.
Sawa, Angel katoka kidogo, ila mpaka kwenye mida ya saa 7 hivi atakuwa amesharudi.
Okay, sawa.
Haya, nashukuru mwanangu.
Haya, baki salama.
Karibu. Asante mama.
Kaka, inabidi tuwe makini sana na familia yetu sasa hivi.
Angel bwana. Sasa wewe sasa kwa sasa nini hapo?
Unajua kifo cha Juli mpaka leo sielewi nini kilitokea.
Sikia nikwambie Angel. Juli huenda alikuwa na visasi vyake huko alikotoka. Kwa hiyo mtu tu from nowhere tu ambaye hata hatujui atatuzuru vipi sisi?
Sawa, mimi najaribu kusema tuwe makini kwa sababu hali ya hewa sasa hivi mimi sielewi.
Poa, nimekuelewa, usiwaze. Sasa mimi kuna sehemu hiyo kidogo nataka niwahi mara moja.
Sawa.
Ila hilo nitalifanyia kazi, usiwaze.
Okay, poa.
Haya, poa, bye.
Haya. Kuhusu hili swala la Juli, nahitaji nilisimamie mimi mwenyewe. Kwa sababu leo siku ya tatu polisi hajaleta mrejesho wa aina yoyote ile.
Kufanya kazi hizo wewe polisi.
Nina rafiki yangu mimi anaitwa Husna. Huyo dada kesi kama hii ndani ya siku 3 tu kashaleta majibu.
We Angel, kuna ajenda gani asili hapo inayoendelea?
Hapana mama, tunaongea mambo ya kawaida tu.
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Angel mwanangu, ili swala wewe waachie polisi, wewe uliwezi ili swala. Kumbuka nina mtoto mmoja tu ambaye ni wewe ninayekutegemea. Tafadhali usijiingize kwenye matatizo.
Sawa mama.
So umeona? Nilikwambia jambo kama hili hakuna mtu atakaye kusapoti.
Usiruhusu kuwa karibu na mtu yoyote kipindi unafanya hii kazi.
Najaribu kukuelewa, ila sijui nini unamaanisha.
Namaanisha usiruhusu mtu yoyote akuulize kitu chochote kuhusu huyu mtu, maana akijua kama unamfuatilia utafariki.
Usijali kuhusu hilo, maana sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi kama hii.
Sawa, nilikuwa nakupa tu kama angalizo.
Sawa, kesho nitaanza hiyo kazi.
Okay, poa.
Sawa, ila Mariana, samani kidogo. Hivi unafahamu nini kuhusu kifo cha Juli?
Hapana, mimi sifahamu kitu chochote kuhusu kifo cha Juli. Una maana gani kuniuliza hivyo?
Juzi nilipita hapa, nilikuona unaongea na simu kuhusu kifo cha Juli, ila sijui kama ulikuwa unamaanisha au ulikuwa unaongea tu kujifurahisha.
Sikumbuki hiyo siku. Na hata kama nilikuwa naongea na simu, sidhani kama nilikuwa namaanisha. Kwa sababu Juli ni familia yangu. Siwezi kumfanyia hivyo.
Sawa. Ah, poa, kwaheri.
Nimegundua kitu ambacho tulichokuwa tukijui.
Umegundua nini?
Yule kijana ambaye anajifanya ni chizi, kumbe ipo timamu kabisa. Na haya matukio yanayotokea hapa mtaani, nahisi yeye ndo anayoyafanya.
Sidhani, kwa sababu yule kijana ni chizi wa muda mrefu.
Nipe siku moja, nitakuletea uthibitisho.
Sawa, ukipata uthibitisho utaniambia.
Angel, mbona usiku sana mwanangu?
Ni kweli, nimeona bora nije nipumzike hapa. Kesho asubuhi nitarudi nyumbani. Huwa sipendi kukaa karibu na mamangu akiwa na hasira. Mamangu akishakuwa na stresi, huwa ni mtu wa hasira, kutufokea ovyo.
Sababu ni nini hasa?
Mamangu anampenda sana Clemence. Na Clemence hayuko nyumbani tangu asubuhi. Kibaya zaidi na kwenye simu hapatikani.
Sawa, lakini rafiki yako Mariana bado hajarudi. Sasa sijui utaendelea kumsubiri hapa au utaenda chumbani kupumzika.
Haina shida mama, usijali.
Haya, mimi niko chumbani.
Angel, uko wapi Angel? Poa, niko hapa mtaa wa Manyanya hapa. Namkuta Clemence kalala. Hapana, ni barabarani hapa. Fanya chapu basi. Sawa.
Mariana, mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana? Kulikoni?
Mama, siko sawa kabisa. Kakake Angel amefariki.
Tena?
Namwonea huruma sana Angel. Sijui yupo katika wakati gani wakati huu.
Se, inasikitisha. Basi jiandae twende msibani.
Haina shida mama. We baki, mimi nitaenda kukuwakilisha.
Sawa.
Halo. Pole sana Angel rafiki yangu. Usijali, tuko pamoja. Takuwa hapo sio muda. Okay, poa.
Mariana, inaelekea hilo jambo wewe linakufurahisha eh?
Hapana mama, nafanya utani tu.
Utani na mtu ambaye humuoni?
Mama, hivi ushawahi kufikiria au kujua nini chanzo cha hivi vifo katika familia yako?
Yaani mpaka sasa hivi hilo swala linaniumiza kichwa. Sijafikiria wala sijaweza kutambua ni nani anahusika kwenye hivi vifo vya vijana wangu.
Na vipi kuhusu kesi ya Juli? Iliishia wapi?
Yaani kuhusu kesi ya Juli mpaka sasa hivi polisi hajawahi kutuletea mrejesho aina yoyote. Kwa hiyo yani sijajua kabisa chanzo cha kifo cha Juli mpaka sasa hivi.
Inauma sana. Manake imeanza kwa Juli, sasa hivi Clemence, yani inasikitisha.
Jambo la kusikitisha sana. Ila sasa hivi kidogo tumeanza kupata mwanga. Kuna mpelelezi tumempata. Alikuja jana hapa akaongea sana na Angel. Kwa hiyo kidogo ameanza kutupa mwanga. Tuna imani kupitia yeye tunaweza tukabaini kitu chochote kuhusu hivi vifo.
Huyo mpelelezi ni nani?
Anaitwa Arish.
Arish. Okay. Ngoja tuone.
Mariana, acha si tuishie hapa. Hatufikishi mbali.
Okay, sawa. Lakini ingekuwa ni vyema kama ungefika nyumbani kwa sababu nilikuwa na maongezi muhimu sana na wewe.
Hapana. Nitaangalia, nitakuja baadaye kwa sababu leo kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Okay. Basi sawa, haina shida.
Unamwona huyo chizi? Huyo ndo Husna alioniambia kwamba sio chizi, anajifanyisha.
Hivi kwa mtazamo wako, yule mtu anaweza kufanya matukio kama haya?
Hata Husna mimi nilimkatalia.
Lakini huwezi jua, huenda akawa anajifanyisha. Inaweza ikawa ni kweli.
Hajifanyishi. Atakuwa ni kweli anaugua ugonjwa wa akili.
Okay. Basi tuyaache.
Okay,
haya, bye.
Kwa hiyo rafiki zangu, msiniangushe na waomba.
Wala usijali, mzigo huo.
Vipi kuhusu keki, ipo kweli?
Keki ipo shoga zangu, 50,000 ndogo.
Okay, so shida. Vipi kuhusu birthday boy na Nelson hayupo?
Shoga zangu, hata msijali kuhusu hilo. Kashabariki basi haina shida.
Okay, basi sawa, haina shida kwenye swala hilo tena. Tutafika, hata usijali.
Kuwa na amani.
Haya.
Haya, bye.
Haya, bye. Halo Angel. Hivi wewe rafiki yako mmejuana muda gani? Mlijuana muda gani?
Ni wa muda mrefu.
Ah. Alafu nimemjua muuaji.
Muuaji? Halo?
Halo.
Mariana.
Hey.
Sala ameniambia namjua muuaji.
Ame?
Nahisi kilio chetu cha muda mrefu kinaenda kuisha.
Sawa, jitahidi tufike kwenye hiyo party.
Okay, sawa.
Sawa, haina shida.
Unajua mimi sipendi hizo harakati zenu mnazozifanya.
Mimi nimekujua kupitia Angel. Maneno hayo mwambie ndugu yako.
Tatizo unapompelekea taarifa na yeye kashapoteza watu wake wa karibu, unazidi kumchanganya.
Wewe acha mimi nifanye kazi yangu. Nikimaliza nitaachana nayo.
Okay, sawa. Ila tambua, huyo mtu unayefuatilia ni mtu hatari sana, na akigundua unamfuatilia utapoteza maisha.
Sikiza nikwambie, waliokufa ni yao, sio mimi.
Mariana, hii ni hadithi nyingine kabisa. Anahitaji kubadilisha kabisa hii hadithi.
Unaweza vipi kubadilisha hadithi wakati sio mwandishi wa hiyo hadithi?
Kwa vyovyote vile, hata kwa kumtumia mtu.
Sawa. Kwa nini unataka kuibadilisha hiyo hadithi?
Imeniuma sana kifo cha Sara. Jana tu jioni tulikuwa naye kwenye party.
Hivi unajua kwamba haraka zako ndio zimesababisha kifo cha Sara? Unajua kabisa kwamba Sara ni rafiki yetu. Tulitakiwa tuondoke naye.
Unafikiri ningefanyaje? Mama alinihitaji mapema sana nyumbani.
Okay, sawa.
Mariana, hivi unajua nakukubali sana.
Sio peke yako tu unanikubali. Ni watu wengi sana wananikubali. Ikiwemo Angel ananikubali sana.
Wewe ni msiri sana.
Kwa nini?
Unaweza ukafanya kitu na watu wasijue kama umefanya wewe.
Ni jambo gani ambalo nimefanya mtu hata asitambue?
Kwa watu wenye upeo udogo hawezi wakajua kama matukio mengi unafanya. Ila mimi nimetambua kama wewe ndo Black Queen.
Mbona unanipa jina kubwa sana ambalo sina uwezo nalo kiasi kwamba hata mgambo tu sijai kupitia.
Okay. Kama utojali naomba leo nije kwako.
Okay, unakaribishwa, karibu.
Ah, Mariana. Samahani sana kwa kuvamia bila taarifa eh. Mimi naitwa Halis. Ni askari polisi kutoka kitengo cha upelelezi. Nimekuja kutaka kufahamu tu una muda gani toka umefahamiana na Angel.
Mimi na Angel tangu tufahamiane mpaka sasa ni miaka 6.
Ah, okay. Kumbe ni muda mrefu kiasi hicho.
Ndiyo.
Vipi kuhusu matukio yanayoendelea katika familia ya kina Angel? Unayajua?
Ndiyo, nafahamu.
Na umeshawahi kuwaza juu ya huyu muuaji anayejiita Black Queen?
Sihitaji kufahamu kuhusu huyo mtu.
Kwa nini?
Kwa sababu akifahamu kama unamfuatilia, matokeo yake ni kupoteza maisha tu.
Sawa. Mimi kwa leo ngoja niishie hapa.
Okay, karibu.
Nakushukuru.
Sasa Mariana, wewe chukua mfuko huu utangulie nyumbani, mimi naenda kutafuta mboga. Sawa mwanangu? Eh?
Mama, mbona Juja alikuwa anakufuatilia sana?
Mwanangu, adui unayemuweza usimuache, sawa? Eh? Umenielewa? Haya mwanangu, uenda nyumbani nakuja. Eh?
Mama,
Abe.
Baba atarudi lini?
Babako atarudi mwanangu, kesho kutwa ndo amesema atarudi. Umemmisi?
Eh.
Ah, sijali mwanangu.
Sasa ile kauli ulioniambia sijaisahau.
Kauli gani? Hmm?
Ulioniambia adui ninayemweza nisimuache.
Angel, inafikia hatua kuniletea wapelelezi nyumbani?
Hapana, Alishi anafanya kazi yake tu.
Sawa. Kwa kwangu mimi ukaribu na wewe nafikia hatua kwamba uniamini, najulikana mimi nafanya matukio haya.
Mariana, Alishi ni anafanya kazi yake na aliniomba kujua marafiki zangu wa karibu wote, na nahisi kaanzia na kwako.
Ningependa tukae mbali mimi na wewe mpaka pale mambo yako upelelezi atakapokamilika.
Mariana, umefikia huko?
Naomba iwe hivyo.
Mariana. Mariana, naomba nipe nafasi nyingine ya kunisikiliza. Naomba twende wote kwa Alishi ili ukaamini kwamba mimi siye niliyemwambia haya maneno.
Okay, sawa, haina shida. Utakapomaliza mambo yako upelelezi utaniambia.
Mariana,
Mama, mi naona ni vyema kama nitatoka nje ya mji nikapumzike kidogo.
Abe, kwa nini umefikiria hivyo?
Naona mambo mengi yananiandama. Inafikia hatua mpaka nashutumiwa kwa kesi ya mauaji.
Mariana binti yangu, kama huhusiki uhusiki tu, na hata polisi wakati wanaendelea na upelelezi watagundua kwamba sio wewe.
Ni kweli, lakini naona kama ni vyema kama nitatoka tu nikapumzike.
Okay, sawa. Labda unategemea kuondoka lini?
Naona ni vyema kama nitaondoka siku 2 zijazo.
Sawa.
Okay, sawa, mimi niko ndani.
nahisi kama hii dunia yote nimeibeba mimi.
Hivi unajua kuwa kifo anapanga Mungu?
Hata kama kwa nini iwe kila siku kwetu tu?
Huwezi jua. Huenda huyo mtu amepitia magumu sana, ndio maana ameamua kufanya hivyo.
Na isitoshe anayefanya haya yote ni mtu mmoja tu.
Okay, fanya tuondoke.
Kama nilivyokuambia Angel, kwa nilipofikia, huyu muuaji anayejiita Black Queen huyu, hata jina analotumia ni code name tu na si jina lake halisi.
Hivi Alishi, huyu muuaji inaonekana anaijua vizuri sana familia yangu.
Nahisi kama atakuwa anaijua vizuri, kwa sababu naona kama anapitia wakati mgumu hivi, kuna magumu fulani anapitia.
Kwa nini?
Mimi nahisi kama analipiza kisasi.
Ila nawaza sana.
Wewe ondoa shaka, hili ni jambo liko chini ya uwezo wangu, nitalimaliza, usio na wasiwasi.
Angel, nisingependa uendelee na harakati unazozifanya. Utasababisha matatizo.
Hapana, siwezi kuacha hizi harakati kwa sababu nishapoteza watu wangu wa karibu.
Sawa, kuna familia zingine pia zimepoteza watu wa karibu kama wewe. Kaa ukijua kwamba wewe ni rafiki yangu. Nisingependa jambo baya likukute.
Wewe ni rafiki yangu sawa, haimaanishi kwamba mimi nikipata matatizo utaathirika. Achana nayo mambo.
Angel. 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 Unaelekea wapi?
Nenda nyumbani. Naamua Angel, kuna sehemu nataka tuende.
Okay, nimetoka kuachana naye sio muda. Lakini leo amenikwaza sana.
Vipi kwani? Kuna tatizo?
Namtabiria mabaya sana. Nimeshamshauri aache kumfuatilia mtu ambaye anamfuatilia. Atapoteza maisha.
Mbona kwa kitu cha kawaida hicho? Maana hata mimi nishamshauri si chini ya mara mbili, lakini hakutaka kunielewa.
Okay, sawa, ngoja tuone. Lakini hakuna atakachokipata zaidi ya kupoteza maisha tu.
Nafikiri kati yenu nyinyi wote hakuna asiyetambua hii picha. Wote mnatambua, mnamfahamu, si ndio?
Ndio.
Angel, una muda gani toka umemfahamu Sara?
Mimi tangu tumefahamiana ni muda mrefu, pia tumesoma wote shule ya msingi.
Okay, tangu utotoni. Na wewe Mariana?
Sara tangu nimfahamu nina miezi 2 na nimemfahamu kupitia Angel.
Vizuri. Huyu binti alifikwa na mauti siku ya birthday yake tarehe 28 mwezi wa 10. Sawa sawa. Na bila shaka nyinyi wote mlikuwepo, si ndio?
Ndio.
Vizuri. Mnaweza mkaniambia nani aliyehusika na kifo cha huyu binti? Nikianza na wewe Mariana.
Tulikuwepo muda wa tukio na tuliwahi kutoka baada ya Angel kupokea simu kutoka kwa mama yake anamhitaji, kwa hiyo tulitoka mapema sana. Kwa hiyo tukujua nyuma kinaendelea kitu gani.
Okay. Sawa. Mimi naondoka, lakini nitawatafuta siku nyingine.
Okay, sawa, haina shida.
Haya, asanteni sana.
Okay. Haya, karibu.
Vipi? Mbona umechelewa?
Kuna kazi nilikuwa namalizia ndio maana nimechelewa.
Sawa. Nilikuwa nataka kumfahamu Black Queen.
Unamzungumzia yule mtu asiyejulikana?
Ni kweli hajulikani, ila kuna mtu anakuhisi ni wewe.
Ananihisi mimi kwa sababu ya hilo jina? Hii ni rangi tu. Wapo watu wengi wenye rangi kama yangu.
Sawa, lakini nilikuwa nakupa angalizo.
Okay. Poa, haina shida. Hakuna chochote kibaya kitakachotokea.
Poa, baadaye.
Okay, poa. Bye.
Haya, poa.
Ah, umechelewa sana.
Ni kweli nimechelewa, lakini alionichelewesha ni Mariana. Vipi, tunaanzia wapi?
Nazo tuanzie nyumbani.
Namhurumia sana Mariana.
Kwa nini?
Kuisiwaisiwa makesi makubwa makubwa kama haya, unaweza ukaenda jela.
Mbona kawaida? Kwa sababu wanaoenda jela sote wenye hatia.
Ni kweli, lakini huyu Black Queen anawatia sana matatizoni wenzie wenye rangi kama Mariana.
Ah, tutaona kitakachokuwa.
Nisubiri mara moja, naingia dukani hapa.
Basi poa, haina noma.
Kelan. Kelan. Hey. Ah. Vipi? Mbona uko spidi sana?
Ah, yaani kopo na Ashraf kaniambia aenda dukani mpaka sasa hivi hajarudi. Ndio naenda kumfuatilia.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Tuko tunaelekea nyumbani.
Basi haina shida, mwenyewe nilikuwa kwenye mzunguko zunguko yangu nimemaliza, basi tutongozane. Kwani ni hapo mbele au? Halo. Afande Halish. Ni wewe pekee ninayekutegemea. Ashrafu ameshafariki. Okay, sawa. Okay, sawa. Hili jina la Black Queen nahisi ni code name tu na sio jina lake halisi.
Inawezekana kana jina lake. Huenda kajiita hivyo kutokana na rangi yake.
Hivi hili swala serikali kweli nalifuatilia?
Ya, wanalifanyia kazi lakini wako taratibu.
Acha mimi nitoe pole kwa familia zinazopitia misiba kwa kipindi hiki.
Vipi? Ukitoka tunaelekea wapi?
Naelekea nyumbani kapumzike, maanake nimechoka sana. Alafu isitoshe kuna mgeni leo, na mgeni.
Yule yule au?
Hapana, ni mwingine kabisa.
Okay. Sawa.
Ah, karibu.
Ah, mama.
Mbona wima?
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Ah. Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko salama.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu niko salama. Nilikuwa najaribu kuangalia picha za familia yako.
Ndio.
Nawaona wengine tu lakini picha ya Mariana siioni hapo.
Ah, Mariana yeye kwake ameamua kuweka chumbani.
Okay. Lakini bila shaka Mariana sio mwanao kumzaa.
Kwa nini baba? Au kwa sababu sijafanana naye?
Ah, mimi nahisi hivyo.
Au kwa sababu sijafanana? Hapana, sio kweli, hisia zako zimekupeleka sivyo.
Hapana. Mama, samahani kidogo.
Bila samahani.
Hello, Javet. Habari yako? Okay. Ah. Ah. Okay. Ah, kuna mtu namalizana naye. Nafikiri baada ya lisali moja tutaonana. Okay. Ah, sawa sawa. Haya, haina shida. Haya. Ah, mama samahani sana.
Usijali mwanangu.
Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye mara moja.
Ndio.
Okay. Ah, sasa mimi naomba nikuache.
Sawa.
Ila nitarudi siku nyingine kwa ajili ya kujua mahusiano yako wewe na Mariana.
Haya, karibu sana.
Nakushukuru sana.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, kilichokukuta nini huko tena?
Nashindwa hata nikuelezeaje.
Yaani elezea vile vitu unavyojua, lakini nachotaka kujua kilichokukuta kwa ni nini?
Bila shaka niliyokutana naye ndiye muuaji.
Muuaji? Ulibahatika kumgundua sura?
Sikubahatika kupata hiyo nafasi kwa sababu alikuwa amevaa ninja. Pia alinikaba roba hiyo ambayo kutoka kwenye ni kudra za Mungu.
Twende nyumbani. Mariana, ulichosema Angel kimemtokea kweli.
Kimemtokea kipi tena?
Jana amekutana uso kwa uso na muuaji.
Unajua kwamba Angel nilimwambia Angel achana na hizo harakati unazozifanya. Lakini akatuna hatuna maana. Na bado atamkuta mengi zaidi ya hayo.
Hivi nyinyi mko kwenye mada gani? Na huyo Angel kimemkuta nini?
Mama, Angel jana amekutana na muuaji uso kwa uso. Ila kwa bahati nzuri aliwahi kukimbia kufanikiwa kumuua.
Lakini yeye anavyozungumza, anazungumzia muuaji yukoje yukoje?
Alikuwa amevaa kininja.
Alivaa kininja? Kwa hiyo hajulikani mwanamke au mwanaume.
Ndio, wote hatujajua kama ni wa kike au wa kiume.
Lakini kwa inavyosemekana, wanasema huyo muuaji kwamba anajiita Black Queen.
Sasa huo
Mariana, kumbe anayefanya yote ni wewe?
Ndiyo, ni mimi Mariana. Niliamua kutumia jina la siri ili kuwaficha watu wenye upeo mdogo wa kufikiri. Kaka yako alimfanyia kitendo cha ukatili sana mama yangu. Sikutaka nikutangulize katika hii safari mapema, lakini uliingia kwenye njia zangu. Kwa hiyo sikuwa na budi kufanyia hiki nilichokifanya. Wasalimie huko nakoenda.
Hivi wewe Mariana, ni kwa nini umeleta vilio kwenye familia ya kina Angel? Kwa nini?
Alish, nikuulize swali.
Uliza.
Hivi ingekuwa ni mama yako amefanyiwa kitendo cha kinyama cha kubakwa hadi kufa, hao watu ungewachukulia maamuzi gani?
Subiri kidogo.
Harish, nimesema hivi, siko tayari kusikia unamfunga mjukuu wangu Mariana. Yaani nitakuwa sina radhi na wewe kabisa kusikia hilo swala. Nadhani umenielewa.
Haya, tuendelee.
Unaweza ukanijibu swali langu nilokuuliza?
Ina maana unataka tuanzie mwanzo?
Itakuwa ni vyema zaidi kama utanijibu.
Mama,
Be.
koma mara moja. Mariana ni binti yangu. Kwa hiyo na kazi yangu hairuhusu kumwacha. Na mtihani sana. Na vile vile mama yangu kaniambia nitakosa radhi yake endapo tu nitamfunga mjukuu wake.
Mimi nilijitolea kumlea Mariana tangu yuko mtoto mdogo mpaka hapa alipofikia, na hii wewe ni kazi yako. Kwa hiyo mimi sina maamuzi zaidi, kazi ni kwako.
Mariana, mimi ni baba yako. Nilikuacha ukiwa bado mdogo sana, nikaenda katika mafunzo CCP. Vile vile Mariana, umewezaje kuua watu wote hao bila watu kukujua wewe?
Nilifanya haya yote kwa sababu ya mamangu, japokuwa sikujua kama ulikufa au uko hai.
Anyway, mama, mimi kazi yangu naikatisha au naifupisha, au niseme tu kwamba nimeimaliza, kwa sababu siwezi kumfunga binti yangu. Hii ni damu yangu mimi,
Ndio.
siwezi kumfunga. Nimemaliza kazi yangu, sawa. Haya, pole. Sasa nakuomba, unatakiwa utafute sehemu nzuri nikupeleke ukapumzike mpaka mambo yatakapokaa vizuri. Usikae hapa tena, sawa? Na kuanzia leo hilo jina la Black Queen sio jina lako, sawa? Wewe ni Mariana, sawa?
Ila Black Queen ilikuwa ni code name, ila kuanzia leo mimi ni Mariana.
Mama,